Baby!
Unachonifanyia sio sahihi kweli tena.
Skola. Skola, nimekosea nini mimi?
Hapana, wewe kwa nini unakuja bila taarifa? Alafu kitu kingine mimi nimechoka kukaa humu ndani.
Oh my God.
Alafu wewe hapo ukienda huko kazini kwako unaniacha peke yangu ndani. Kwani mimi nimekuwa mlinzi wa nyumba yako? Eh? Mimi nimekuwa mlinzi? Kila siku unaondoka unakaa siku mbili, unaenda unakaa miezi minne. Hata kama ndio kazi basi uache, kama huwezi kuacha mimi naondoka. Ndio naondoka, mimi nimechoka.
Skola, hiyo sababu ndio imekufanya mimi unimwagie maji. Mimi nimerudi hapa nikitegemea furaha, amani, upendo.
Unanifokea. Nimekwambia kwa sababu najisikia vibaya, najisikia hasira, alafu unakuja tu kirahisi unagonga tu mlango, unahisi ni simple tu hivi unajua kukaa mwenyewe humu ndani na kela. Unajua kuwa inauzi. Nyumba yote unaniacha peke yangu, alafu unaona ni sawa tu. Na kila siku nakwambia basi jitahidi, unarudi hata kila siku. Kazi gani unakaa mwezi labda na mwanamke mwingine. Naenda kwetu.
Skola, mke wangu. Oh. Skola, mwezi uliopita nimetoka na wewe, nimeenda kazini na mimi na wewe nimepeleka kwa afisa wangu wa kazi. Amekwambia kila kitu. Majukumu nilionayo.
Sasa kama amekufichia una mwanamke mwingine, labda umeoa, alafu umeona niache peke yangu nyumbani.
Skola, mimi nimerudi.
Najua, lakini nitaondoka tena.
Samahani, nisamehe mimi. Lakini nimerudi.
Auondoki tena.
Kurudi usiku sio shida mamangu, sawa?
Sawa, lakini hivyo sio vizuri. Siku nyingine ukiwa unarudi nipigie simu niambie.
Samahani, mimi ndio nimekosea. Unajua tumerudi usiku huu, sasa hivi kweli saa 8 za usiku, lakini sikujua kama tutarudi usiku wote huu. Ikawa hakuna namna. Sawa? Nisamehe mpenzi wangu, sirudi tena. Na wewe una wivu.
Pole, nimekumwagia maji, ni hasira, lakini nisamehe mume wangu.
Oh. Hizo wivu zako mamangu utakuja kunitoa roho mtoto wa mwanamke mwenzio.
Namna. Basi tena ukabadilishe nguo chumbani.
Ah, sasa unajua nini? Nimekuja na Afande Jordan, alikuwa anapaki gari hapo nje. Kwa hiyo anakuja na yeye muda si mrefu.
Sasa kwa nini ulikuja na rafiki yako? Kwa nini ulikuja naye sasa? Ah, jamani.
Nimekuja na gari yake. Oh,
Afande,
My Lord, I wonder. Yeah?
Jordan. Who this guy?
I wonder.
labda tumpe nafasi ajielekeze, ajieleze mwenyewe. Kijana, jieleze basi kama ulivyoniambia.
Na yani samahani brother, yani mimi hapa yani kusema kweli, yani mimi hapa mimi sina makosa kwa sababu yani huyu mwanamke mimi alikuwa ananilazimisha, yani mimi nikimwambia mimi sitaki, ananilazimisha hadi ananipa hela ili nifanye kitu chake anachotaka yeye.
Subiri. Afande, kiufupi alikuwa na mkeo humu ndani. Yaani inamaanisha kwamba huyu ni mchepuko wa mkeo.
Wewe kijana, hebu sema ukweli basi. Wewe labda ulikuwa na baba yangu, ndio maana nakwambia mimi humu ndani nakaa sana peke yangu, ona kaingia, ona vitu anavyosingizia. Labda ni mwizi, hebu ona na hii minywele yake, muone, anaonekana hata vizuri sura kweli. Kama ni mwizi je? Mimi nimekaa huku kaingia kwenye vyumba vingine.
Skola. I am inspector. Sio kama unaelewa? I am inspector. Mimi ni mpelelezi makini ambaye taifa limeniamini. For this situation ni wazi kabisa huyu kijana ametoka humu ndani. Na tunapozungumza huu ni usiku wa manane.
Sasa mamangu, si ndio wezi wanaingiaga usiku wa manane, kwani wanaingia mchana?
Kijana, wewe ni mwizi nani?
Na amna mimi sio amna mimi sio brother, haki ya Mungu tena mimi nakwambia ukweli.
Sema wewe ni mwizi nani? Wewe ni nani?
Sema.
Simama, simama, simama.
Wewe nani?
Yaani unasikia brother, mimi naomba unisamehe kwa Mungu, mimi nakwambia ukweli. Yaani mimi hapa huyu mwanamke mimi alikuwa ananilazimisha, mimi nikimwambia mimi sitaki, ananipa hadi hela ili mimi nije nifanye vitu anavyotaka yeye.
Ah, Steve.
Kwani mimi sina makosa yani brother, mimi sina makosa kweli.
Steve, muogope Mungu Steve.
Haki ya Mungu tena mimi sina makosa kweli brother.
Nitakunasa kibao. Kaa kimya Skola. Kwa Skola, mchezo umeufanya huo kunimwagia maji, unasema ni wivu wa mapenzi.
Piga magoti, piga magoti.
Kumbe unafanya drama ili huyu mpuzi wako aweze kutoka. Na sio nilikuwa wapi? Jordan, huwezi amini. Nimeingia mlangoni na mwagiwa maji. Nashangaa. Aina gani ya upendo huu ambao naonyeshewa? Oh.
No.
Dogo. Sikufanya chochote kibaya. Sikudhuru kwa namna yoyote. Alafu maskini mkinga. Kijana bado mdogo huyu. Una miaka mingapi?
Mimi na miaka 19.
She's tiger maneka. Unatweza utu wangu, unaitweza heshima yangu, unanivua heshima kweli Skola. Miaka 19. Huyu sana mdogo wako huyu. Mna maana gani mpo kwenye mahusiano?
Kama miezi 4 hivi.
Okay. Na imani unampenda dogo, sawa? O, mimi Skola siingii hata chumbani.
Sogea hapo mbele.
Kwa haya yanayoendelea, sipasi kuingia hata chumbani. Siingii. Dogo, kuanzia leo wewe ndo baba mjengo wa hii nyumba.
No.
Sina umaskini wa mali, sina umaskini wa fikra, sina umaskini wa mawazo. Mungu amenibariki kila kitu. Humu ndani sichukui chochote Skola, sichukui chochote, chochote sichukui. Sitaki tugawane majengo ya serikali. Kuwa na amani. Huyu ndio mmeo kuanzia leo. Jordan, nachukua maamuzi magumu.
Afande.
Sina nyumba moja. Nyumba kitu gani? Pesa, mali nitakupita. From now na kuacha na bwana mdogo hapa muenjoy maisha. Usije ukanitafuta kwa namna yoyote ile Skola.
Afande.
Mimi nitaishije jamani?
Afande. Haya maamuzi unayochukua ni unachukua tu maamuzi kwa sababu ya hasira ama uko vizuri kabisa afande, na umeamua kabisa kwa roho safi kwamba mkeo unamwacha na huyu bwana mdogo? Unaonaje bwana mdogo tungempeleka jela, tumsulubishe, tumpe kichapo ili ashike adabu?
Afande, ni kweli huruma sio malezi, lakini kuna wakati busara na hekima kwenye maamuzi zitumike. Nimekubali kwa moyo mkunjufu. Huyu kijana hana makosa na wala mke wangu hana makosa, ni upendo tu, wanapendana. This is love afande, this is love, love affair. Unaelewa? Leo hata kama nikisema na forge kuwa na huyu mwanamke ni yale yale, nothing. Napaka rangi upepo. Nimekwambia sina nyumba moja.
Kweli.
Hichi kitu, hizi mali ziko humu ndani, hii nyumba kwangu kitu gani? So tuondoke. Uwe na maisha mema. Usije ukanitafuta kwa namna yote ile. Siku utakaponitafuta ndio siku utajua mbivu na mbichi. Utajua ni nini kilimtoa kanga manyoa. Asante.
Na hizi nywele toa dogo, sawa?
Sasa kwa nini umeniharibia maisha yangu we mpuzi? Kwa nini lakini? Sasa mimi naenda wapi jamani? Mimi naenda wapi? Nakula nini? Naishi vipi? Mamangu ameniomba 200,000, naipata wapi 200,000 tu? Wewe utaipata wapi lakini wewe mtoto lakini jamani, huyu shetani wewe. Mungu wangu.